Hayo yameelezwa na katibu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA mkoa wa Arusha, Happiness Raphael, wakati akitoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia na afya ya uzazi salama iliyoandaliwa na KKKT makao makuu kwa kushirikiana na shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA na kufanyika katika kituo cha watu wenye ulemavu Usa River kilichopo mkoani Arusha. Amesema kuwa mbali na kutoa elimu ya kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa jamii na afya ya uzazi salama, wameweza kutoa elimu ya kilimo bora cha mboga mboga, lengo ikiwa ni kuimarisha afya zao na kuongeza kipato cha familia zao.
Lengo ni kuwajengea uwezo na kuwaelimisha wanachuo na wanafunzi juu ya kupinga ukatili na kuhusiana na afya ya uzazi salama. Lakini pia leo tumekuja na jambo jingine linalohusiana na kilimo cha mboga mboga. Hili tumeona kwamba ni jambo ambalo tuliunganishe kwa sababu wanafunzi wenye ulemavu wanahitaji kula mboga mboga, na pia baada ya kumaliza shule au kumaliza chuo ni jambo ambalo wanaweza wakalifanya na likawapa kipato. Na kwa sababu mradi huu unahusiana na wanawake na wasichana, hatuangalii wanawake na wasichana tu. Kwa sasa tunatoa elimu hii kwa watu wote. Nikizungumzia watu wote ni wavulana na wasichana walioko hapa.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari ya URRC Emmanuel Ayo, akimwakilisha mkurugenzi wa kituo hicho, amesema kupitia elimu hiyo itawajengea uwezo wanafunzi kufahamu mbinu bora za kilimo, huku afisa kilimo ambaye pia ni mwezeshaji Jonathan Chitanga akieleza umuhimu wa elimu hiyo.
Katika kufundishwa huku tunategemea sana kwamba ni kilimo ambacho hakitumii sana kemikali ambazo mara nyingine zinakuwa ni athari kubwa kwa kwetu sisi walaji, ambao tukinunua mboga sokoni hujui kwamba yule aliyelima alipiga lini kiuatilifu, aliweka lini kiuatilifu. Kwa hiyo wengine wanakuwa sio waaminifu, wanatupa mboga mboga ambazo zina sumu. Kwa hiyo kilimo hiki ambacho tumefundishwa leo kinatuongezea uwezo wa kulima pasipo kutumia viuatilifu kwa wingi.
Kuwaelimisha mbinu mbalimbali za uzalishaji wa mazao ya mboga mboga. Lengo kuu la kufanya hivyo ni kuwawezesha kwanza kabisa kujiongezea kipato, kwa sababu huko majumbani wataweza kuokoa ile hela ambayo ilikuwa inatumika kwenda kununua mahitaji mbalimbali. Badala yake sasa watakuwa wanazalisha pale pale nyumbani, lakini kinachobaki pia wanaweza kuuza. Kwa hiyo wakapata kipato na ile pesa ikaenda kutumika kwenye mambo mengine. Lakini vile vile lengo lingine ambalo ni muhimu zaidi ni kujenga afya zao.
Baadhi ya wanafunzi akiwemo Philbert Godlove, Vivian Nanyaro na Juliana Asheri wameeleza walivyonufaika na mafunzo hayo.
Tukiongelea masuala mengine ya walemavu wa kawaida kama walemavu wa akili au walemavu wa viungo, pia wanakuwa wananyimwa haki zao za elimu, jambo ambalo linawafanya wao wanafichwa nyumbani na wanakosa ile amani ya kawaida na kujifunza kama wanafunzi wengine.
Wasichana tunapitia katika stage mbalimbali, na katika hedhi yetu tumefundishwa juu ya kujikinga na usafi kwa ujumla.
Lakini pia kuna ukatili wa kimwili ambako unakuta watu wanakamatwa, wanabakwa na kulawitiwa, na inapelekea watu kuweza kaka kija kuwa wakubwa wanakuwa mashoga.
Huu ni mwendelezo wa mafunzo yanayotolewa na KKKT makao makuu kwa kushirikiana na SHIVYAWATA mkoa wa Arusha, ambapo ni utekelezaji wa mradi ujulikanao kwa jina la Her Resilience Enabled.